Leo nimepata fursa ya kutembelea Baraza la Michezo la Taifa ambapo nimekutana na management ya BMT ikiongozwa na Bi Neema Msitha. Tumekuwa na kikao kizuri, tumefanya wasilisho kuelezea program zao na mipango yao ya kuinua michezo hapa Tanzania. Baada ya wasilisho hilo, tumekuwa na mjadala mpana na mrefu kuangalia kwa namna gani tunaweza tukaitoa michezo kutoka point A kwenda point B. Kifupi ni kwamba tumekubaliana kuanzia sasa tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa katika tasnia ya michezo hapa Tanzania. Tunakwenda kujikita na kujielekeza zaidi kuiangalia michezo kama fursa za kiuchumi na fursa za ajira. Umuhimu mwingine wa michezo utaendelea kuwepo utimamu wa mwili, kujenga mahusiano na kuburudisha, lakini tunataka nguvu nyingi zaidi tuweke kwenye michezo kama fursa za kiuchumi. Tunataka tuje tufanye tathmini kwa namna gani sekta ya michezo inachangia katika uchumi wa nchi, inachangia katika pato la taifa. Hivyo wadau wote wa michezo wakae mkao wa kula kwamba sasa tunakwenda kubadilisha kabisa tasnia hii ili tuiweke kibiashara zaidi, kiuchumi zaidi, na ili tutengeneze ajira nyingi sana kwa vijana wetu wa Kitanzania, wapate ajira ndani ya nchi, wapate ajira nje ya mipaka ya nchi. Hizi fursa nazo zinakuja kwetu sasa, kama ambavyo tunayo African Football League. Ni tayari kwamba Tanzania tumeshaonekana kwamba tuko wazuri kwenye michezo. Tunapaswa kuzibadilisha fursa hizi sasa ziwe ajira kwa vijana wetu, ziwe ajira na uchumi kwa taifa letu. Hivyo mabadiliko hayo tunayafanya rasmi na tunategemea katikati ya mwezi Novemba tutakuwa na kikao na taasisi zote za wizara ili kuweza kutekeleza falsafa hiyo kwa vitendo. Tunaanza rasmi safari ya mabadiliko katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, sekta zote tatu: utamaduni, sanaa, lakini kwa namna ya kipekee sekta ya michezo. Utaona kwamba kwa hivi sasa sekta ya michezo ndiyo inayokuwa kwa kasi kuliko utamaduni na sanaa, na ukuaji huo unauona bayana. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, timu zetu za Simba na Yanga zimeweza kuingia hatua ya makundi la kombe la klabu bingwa barani Afrika. Haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania toka tumepata uhuru mpaka hivi leo. Sasa hayo ni mafanikio, lakini hiyo ni ishara kwamba sekta ya michezo inakuwa. Tunachotaka sasa tujipange, tunawezaje kunufaika na mafanikio hayo, lakini tunawezaje kuhakikisha kwamba isitokee mwaka huu tu, tunataka hata msimu ujao timu hizi mbili, ikiwezekana zingine nyingi zaidi, ziingie kwenye hatua ya makundi. Hivyo lazima kuweka mkakati, na ndio maana tumekutana na BMT. Lakini pia nimewapongeza BMT kwa mabadiliko makubwa ambayo anaifanya. Tumeona BMT imefanya mabadiliko makubwa ya kiuendeshaji, lakini pia mabadiliko makubwa katika usimamizi wa michezo. Hivi sasa kupitia BMT serikali inasaidia maandalizi ya timu za taifa hasa zinaposafiri kwenda nje ya nchi kushindana na timu nyingine. Na hii imewezekana kutokana na uongozi thabiti na uongozi imara wa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo amepitisha sheria kuruhusu 5% ya sports betting iende ikasaidie timu za taifa. Maamuzi haya yamefanywa na serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi, na tumeshaona tija sasa. Timu ya taifa ya mpira wa miguu imefuzu kwenda AFCON. Timu za taifa za wanawake zinafanya vizuri sana na tunaendelea kusaidia timu nyingine za taifa. Kwetu sisi tunasema michezo ni uchumi, michezo ni ajira.